Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.
Sana kamati nzima za maandalizi. Basi baada ya kukaribishwa rasmi na kuweza kufungua shughuli yetu hivyo, naomba sasa maharusi ni wakati wa kwenda kufahamiana. Natamani sasa tukaianze burudani, lakini kabla ya kuanza burudani, tazama, napenda tufahamiane ili unapocheza hata mziki unajua huyu ni nani na yule ni nani. Tazama hata shughuli yetu, mpendwa mgeni mwalikwa, inasema let's drink, dance and dine. Na kwenye maisha kuna vitu vitatu ambavyo Abel na Anna na nyinyi anakwenda kuvifanya. Yaani kwenye maisha we live, we laugh, we love. Yaani unaishi, unafurahi, unatengeneza upendo kama ambavyo Abel ameutengeneza kwake kwa mkewe Anna. Karibu sasa Abel kwa ajili ya kufanya utambulisho mfupi kwa wageni waalikwa waweze kutambua kwamba huyu ni nani. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mnisamehe kidogo, mimi ni mhubiri, naweza nikaanza kuhubiri. Ili nisihubiri, ngoja tu nitambulishe kwa haraka. Ndugu zangu wamesharidhia kwa upendeleo kabisa, wamesema tumtambulishe yule ambaye ni mpya kabisa kwenye familia yetu.
Oh wow. Somebody put your hands together please.
Kipekee kabisa nipende kumtambulisha mtu wangu wa karibu sana, mtu wangu wa nguvu.
Oh yes.
Kama ni barabara basi nimechagua nyingi, lakini hii ndo haina miba.
Wow. Nisikie mikono na magorogere kwao tafadhali.
Kama ni njia nimetafuta basi hii ndo itakanipeleka mbinguni.
Oh wow. Sema haleluya kubwa.
Huyu amekuwa ni msiri wangu, mshauri wangu,
Oh yes.
mpenzi wangu,
Oh yes.
mama wa watoto wangu,
Oh yes.
lakini kiupekee kabisa mbele ya Mungu na nyie, napenda kuwatambulisha kwenu mke wangu mpenzi Anna Zakaria Mbawala.
Oh wow. Mwah. Oh yes.
Sasa sababu nilifanya naam.
Aha, ngoja kwanza. Abel, umeshamaliza kumtambulisha vizuri mkeo? Kwa sababu kumbuka vile vile huyu ndio wanaitaga, si ndio wageni waalikwa ndio wanasemaga nyonga mkariaini. Huyu ndio mnyonga mkariaini wako. Asante. Basi baada hapo lile haga uliompa ni kwa ajili ya wapendwa kule kanisani. Naomba just kiss your wife. Here we go. Mwah. Oh wow. Makofi kwao na vigelegele vingi kwao. Mwah. Oh yes. Nisikie makofi na vigelegele vingi kwao. Asante. Abel, inatosha mdogo wangu, inatosha. Asante, inatosha. Endelea na utambulisho bwana harusi.
Lakini pili, nina mke wangu mdogo, na mke wangu mdogo yuko hapa ndani, anashtuka kidogo. Naomba mke wangu popote ulipo, bila kukutaja jina, naomba tu upungie mkono watu. Yeah. Huyu ndo bibi yangu amenilea toka nasema ba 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 hivyo yani. Kwa hiyo ndo bibi yangu aliyenilea na ndio mke wangu toka enzi hizo, au sio? Ila Anna amempiko kidogo, amesema amekubali kumwachia. Haya, sasa afuataye ni mama yangu mkubwa, popote alipo apunge mkono. Nina mama zangu wadogo popote walipo wapunge mkono, wako wengi. Ya, pia nina babu yangu popote alipo apunge mkono. Napenda tena kumtambulisha kwenu mama mjomba wangu pamoja na mume wake. Ila kabla hawajasimama nataka niwaambie tu, zamani ilikuwa ukija Dar es Salaam ukirudi mkoani Wenzako kwanza wanakuogopa, yule katoka Dar yule. Sasa mjomba wangu huyu ndo wa kwanza kunileta Dar es Salaam. Makofi kwake. Yeah. Naomba niwatambulishe wadogo zangu wa kiume wote popote walipo. Asante sana. Naomba nitambue uwepo wa wadogo zangu wa kike, lakini naomba Winnie kwanza akae kiupekee, lakini wengine wote naomba wasimame. Haya. Nilimbakiza Winnie chini kwa sababu nitaka nimtofautishe kidogo. Wote na wadogo zangu, lakini pia naomba Winnie naye awasalimie wageni wetu. Huyu ni mdogo wangu, nikitoka mimi ndo yeye. Naomba nitambulishe mashangazi zangu popote walipo, wapunge mikono. Naomba nimtambulishe mama mjomba wangu Glory na mume wake popote walipo. Naomba niwatambulishe marafiki zangu wote popote walipo, marafiki zangu wote. Asante sana, asante Edith na Dija, nimewaona, asanteni sana. Na mtoto wangu wa hiari, anapotaka kumuita my daughter, anaitwa Agata, popote alipo, atupungie mkono. All the way from Europe kuja kwenye harusi yangu, kafika na ndege ya muda sio mrefu, ni upendo wa hali ya dhati sana. Sasa naomba niwatambulishe wafanyakazi wenzangu kipekee kabisa, naomba utambulisho wao wa tofauti, naomba kidogo mnakuja DJ unawaletea hapa mbele kidogo wafanyakazi wenzangu. DJ, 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 hao wafanyakazi wenzangu hawajazeeka kiasi hicho. Weke sebene moja jamani, tafadhali.
Wizara ya Fedha kutoka makao makuu ya nchi.
DJ utakuwa hutaki hela.
Wizara ya Fedha namna hiyo. Yes. Asante student.
Haya, asante sana, asante sana.
Karibu hapa.
Naomba niongee neno kidogo msi.
Karibu.
Ndio, hawa ni wafanyakazi wenzangu. Kwa nature ya kazi zetu huwa kuonana ni mara chache sana. Hamwezi kuamini wamekaa vikao vyote, sijawahi kushiriki hata kimoja, na ndio naweza nikasema ndio katika kikundi chao, yani cha watu wachache sana, ila kimechangia asilimia kubwa sana kufanikisha shughuli yangu. Makofi kwao.
Makofi mengi na vigelegele vingi kwao.
Nawashukuru sana, nawapenda, Mungu awalinde.
Kabla hajaondoka, basi wape zawadi nzuri hiyo ya keki, wewe pamoja na mkeo. Wote cheza namna hiyo, Wizara ya Fedha. Asanteni, namna tunaondoka namna hiyo, Wizara ya Fedha, hivyo hivyo.
Asante DJ, DJ asante. Naomba pia, mimi nina mama wengi sana, huwa nina trick yangu moja, huwa napenda marafiki watu wazima ili waweze kunikanya, kijana usifanye hichi, fanya kile. Nilipofika tu Dodoma nikatafuta mama, nikamuomba, naomba uwe mama yangu, mama yangu wa kiroho. Basi baadaye naye akaniambia Nimekukubalia, lakini naomba na wewe unisimamie kazi zangu. Mimi ni manager wa Rose Muhando. Kwa heshima na taadhima, naomba nimtambulishe kwenu mama yangu wa kiroho Rose Muhando.
Makofi mengi kwake tafadhali. Asante.
Baadaye, najua baadaye atawasalimia kidogo, au sio?
Yes.
Au aondoke hivi hivi?
Hawezi kutukatalia.
Haya.
Namuelewa yule dada.
Sawa. Hapa mjini hapa nikasema nimtafute mama mwenye maokoto ambaye nikiwa na shida nimekwama, nikimpigia simu moja tu, mwanangu pita ofisini pale leo. Naomba nimtambulishe kwenu Mama Papa. Naomba nimuite jina hilo tu, Mama Papa. Hilo jina tu linajipa lenyewe. Popote alipo wasalimie.
Maokoto oye.
Chupa na chai au sio?
Oh yes.
Kwa kumaliza, sitaki nile muda wenu mwingi, sababu kuna vitu vingi mmeandaliwa.
Yes.
Lakini kwa kumaliza, kipindi nimeanza kufanya kazi na Rose nikasema siwezi kufanya mwenyewe, nikamtafuta ndugu yangu Emmanuel Mabisa, tukashirikiana. Naomba wasalimie.
Asante.
Na naomba pia niwatambulishe wageni wote mliopendeza mliopo katikati yetu. Nawapenda sana, karibuni. Mungu awabariki sana.
Naomba ukumbi mzima punga mikono kwa maharusi namna hiyo, wametambua uwepo wenu. Asante sana kwa kuja, asante kwa kuwaheshimisha Abel pamoja na Anna. Naamini bwana harusi utambulisho umeukamilisha. Basi naomba kwa nafasi yako mkabidhi kipaza sauti Anna.
Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.